Jana nilikwambia kama leo nitakuja kwa ajili ya kutuongea mazungumzo marefu.
Hata hivyo ujue umechelewa sana kwa sababu nimekusubiri muda mrefu sana. Maana umeniambia utakuja asubuhi mapema tu.
Ni sawa. Chito, kuna kitu kimoja nataka nikwambie, hususan katika maisha yetu. Sijui utafurahia.
Kama kitanifurahisha nitafurahi.
Mimi nina imani kitakufurahisha.
Kwa vile kimekufurahisha, na imani hata mimi pia kitanifurahisha.
Kuna kitu kizuri nimekuandalia kwa ajili yako, inabidi nikwambie tu.
Feti, unajua ngoja ngoja inaumiza matumbo. Sema basi na mimi nifurahi. Eh?
Sawa. Mimi ni mjamzito.
Unasema?
Mjamzito.
Wewe ni mjamzito?
Eh.
Unachokiongea uko serious au unabwata tu?
Ni kweli, niko kweli serious kweli mimi ni mjamzito.
Hivi mara ngapi nimekwambia wewe ujichunge na ujiangalie? Unaibaje ujauzito bila kunishauri mimi? Hilo linawezekanaje Feti?
Lakini kwani kuna tatizo gani? Hii ni jambo la heri.
Kimya wewe! Jambo la heri? Jambo la heri kwa maisha gani ambayo mimi naishi? Huyo mtoto anakuja kuishi maisha gani hapa duniani? Mimi mwenyewe naungaunga. Yaani sieleweki, nimelima kibarua, maana nimefanya kazi hii, nimefanya kazi sieleweki hapa kijijini nafanya maisha gani? Na mimi maisha yangu sitegemei kuzeekea hapa kijijini, ndio nakwambia. Sasa kama wewe una mpango wa kuniletea familia hapa kijijini, mimi huo mpango sina.
Chito. Ili jambo la heri, kwa nini tunapenda tulifanya leo la shari? Naomba unielewe. Naomba basi unielewe.
Kimya! Jambo la heri. Jambo la heri kwa maisha gani niliyokuwa nayo mimi? Jambo la heri kwa kulala kwenyewe mimi sina. Hapa nakaa na ndugu yangu. Unaambia mimi jambo la heri? Sina kitanda, sina godoro, unaambia mimi jambo la heri? Yaani unajiachia achia tu, unabeba mimba kirahisi rahisi. Eh? Mimi nikajua wewe ni mtu mzima, una akili zako timamu, unajitambua, utakaa utapanga maisha. Na maana unashindwa kujua hizi dalili za hatari na hizi dalili za kukutana na mtu.
Oh, mimi nimekuelewa. Lakini kumbuka ni maisha. Na ni mapito duniani. Kumbuka hata mama yako angekutoa, wala usingekuwepo hapa. Na wala angekukataa na wala usingefika hapa. Kwa nini Chito? Kuwa na moyo wa huruma basi.
Feti, mama yangu alinizaa na akanilea kwa shida sana. Mpaka nafikia umri huu ni uwezo tu wa Mungu mwenyewe. Hivyo basi, sitaki kuja kuleta kiumbe nikaje na mimi nikakipa shida hapa duniani. Na ndio maana sitaki kukurupuka kwenye swala kama hilo. Mbona umeshindwa kuelewa? Umeshindwa kutumia akili ndogo tu ndogo tu. Oh. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Leo nimeamini. Ule msemo wa wanawake mwalimu wenu ni kipofu. Leo nimeamini. Na nitakutafutia fimbo iko ndani ili ikuongoze kila unapokwenda.
Chito, naomba tusaidiane basi kwa hili. Maana lishatokea, unafikiri tutafanyaje sasa? Naomba tusaidie mpenzi wangu.
Feti, nitakuja nikufanye kitu kibaya hapa kijijini watu wanishangae. Na kuomba kiutaratibu, bila kusumbua sisimizi wala bila kusumbua wadudu wote, inua miguu yako na uondoke. Umeshanitibua. Oa Robi. Robi. Samahani mama. Robi. Nisaidie hata buku ndugu yangu niweze kunywa chai asubuhi. Naona unaondoka tu haraka haraka kama hivyo.
Chito bwana. Yaani mwanangu asubuhi. Alafu jana wewe mwenyewe unashuhudia kabisa tumeenda kule mwanangu tumetoka kapa. Isinge kwa kile kiporo jana tulikuwa tunalala na njaa. Sasa hilo mimi buku nalipata wapi?
Kikweli ndugu yangu, toka juzi akili yangu haipo sawa kabisa. Yaani kuna jambo limenichanganya. Ukichanganya na hii swala la kukosa pesa ndio unazidi kuchanganyikiwa.
Ah, kipi? Maana maisha yenyewe hapa tayari yanatuchanganya. Hicho kitu kingine kipi?
Si udemu rafiki yangu ananiambia eti ni mjamzito.
Yule nani Feti?
Sasa fikiri atakuwa nani mwingine? Huyo huyo.
Chito. Chito.
Usawa huu kweli kwa maisha haya unamtia mtu mimba.
Robi, huu muda sio muda wa kulaumiana. Siku zote ulikuwa ukiniambia wanawake akili zao ni kama vichwa vya kuku, nikawa sielewi. Unaweza kumfukuza hapa akacheza pale. Nikawa sielewi unamaanisha nini ukiongea hivyo. Leo ndo nimeamini. Ama kweli wanawake mwalimu wao ni kipofu na hawawezi wakanyoka hata siku moja. Hivi kweli mtu anafikia tu anabeba ujauzito bila kunishauri, bila kuniambia chochote?
Sasa kati ya wewe na yule nani aliyempa mwenzie mimba?
Kwa hiyo Robi atakuniambia yule msichana kwa ukubwa ule wote aliokuwa nao ameshindwa kusoma, ameshindwa kusoma hata science, amesoma science anaelewa tarehe za hatari na tarehe za kawaida.
Hivi Chito, unaelewa unachokiongea kweli?
Na ndio maana nakiongea kwa sababu naelewa.
Kwa hiyo kama yeye kasoma science, wewe ulisoma nini? Vidudu. Wewe ulishindwa kutambua kwamba nikifanya hivi nampa mtu mimba? Hmm? Kwa hiyo vitu vingine vyote wewe umeweza. Ila kuilea mimba tu wewe ndio unashindwa, si ndio?
Sijashindwa kulea mimba Robi. Hivi mimi yani nalea ujauzito kwa maisha gani? Eh? Mimi mwenyewe ni mpaka nafika hapa mama yangu akikaa anashukuru Mungu. Aambia mwanangu nimekulea kwa shida, nimekulea kwa tabu. Jiangalie kwenye maisha yako. Sasa mimi nikija nikibeba mzigo wakati mimi mwenyewe bado mzigo. Hii mizigo miwili tunaenda kumpelekea nani?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kubali umefeli.
Ah.
Hizo habari si za kusema si kwamba kumlaumu yule. Wewe mwenyewe una makosa. Yule binadamu na wewe binadamu, mlikaa mkafanya kitu kikatokea kitu. Sasa nakwambia tunafanyaje? Mimi siwezi nikailea ile mimba. Haya, plani yako nini? Kuitoa?
Sasa hela kutoa ninayo. Sababu ningekuwa na hela kuitoa ningempa.
Haya, kwa hiyo hutaki kuilea ni kwamba unaikataa.
Yaani ndio naamini siku zote nakwambia, yani ujana ni maji ya moto. Ujana ni maji ya moto. Yaani nashindwa kuelewa naanzia wapi, namalizia wapi, nafanyaje, natatuaje. Na wewe ndio ndugu yangu akunishauri kwenye hili swala. Mimi maji yashakuwa ya shingo. Nikiendelea mbele nazama na kufa napotea. Wewe ndio kunishika mkono kunitoa kwenye maji marefu niliyokuwepo.
Nakufundisha kila siku kuwa na umakini kwa kila unachokifanya. Kila siku nakwambia hilo swala.
Robi.
Ila hutaki kunisikiliza. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi naenda kwenye mianjo yangu. Naona unanichelewesha. Kaa mwenyewe. Tafakari na halmashauri yako ya kichwa. Majibu utakayopata mimi jioni nitakuja. Uniambie umepata majibu gani. Kama mabaya nitakushauri, kama mazuri nitakwambia hapa umepatia.
Robi.
Sawa?
Odi. Sito. Odi. Shemu.
Ah, niambie.
Oh, mama.
Ah, kama kawa vipi? Ah, si tupo kama unavyotuona. Vipi?
Shemu, samahani kama nitakuwa nimekukosea, maana saizi mwenyewe ulikuwa umeshapumzika.
Hamna, usio na shida yoyote.
Nilikuwa namuulizia Chito.
Ah. Kwani hajakuaga?
Hapana, hajaniaga kwa kweli.
Kweli?
Kweli mimi hajaniaga. Vipi, kuna tatizo?
Ah, tatizo hamna. Ila jamaa bwana ameondoka toka juzi. Pointi yako naielewa. Pointi yako naielewa sana. Ila nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba wewe na yeye pia mnafanana kwenye engo mbili tofauti, wewe na yeye. Yeye kukimbia mimba, wewe tiatia mimba. Yule ndugu yangu mimi amekosea, nakubali. Ila hata wewe unakosea sana mwanangu. Kwa umri uliokuwa nao huu, ulitakiwa uoe, utulie na mke huyu mmoja, ufanye naye maisha, ili hata watoto mtakao kuja kuwazaa wapate malezi bora ya baba na mama. Sasa tunakwenda ndio umepata watoto 7, utakaa nao wote pamoja pamoja na mama zao 7. Hapo umefeli. Turudi kwenye point ya mwanangu. Hivi hapo mimi unanisaidiaje?
Mr. Robi, mimi najua umekuja kwangu wewe kuja kupata ushauri.
Yeah.
Ila naomba kwanza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Golikipa mzuri anausifiwa na kila mtu ni yule ambaye analindwa na mabeki wazuri. Golikipa anaozomewa na kupigiwa makelele Kiona hivyo mabeki wake ni wabovu na ukuta wake ni mbovu. Sijui utakuwa umenielewa na maanisha kitu gani.
Bado sijakupata.
Naam. Maana yangu wewe ambao ni mshauri mkubwa wa Chito, wewe ndio ulikuwa mbovu. Hiyo ndio maana yangu. Laiti ungekuwa ni golikipa mzuri, ungemshauri kitu kizuri ambacho asingoweza kukimbia na kuiacha majukumu. Hao watoto ni malighafi na sisi tuko kwa sababu ya kutengeneza mazingira kuwa na watoto wengi na kila mtu akawa anatusikiliza kile ninachokiongea kwa wanangu, na sio kukimbia majukumu ama kukimbia watoto. Yule ni bwege na yule ni mpumbavu. Naomba mshauri vizuri ndugu yako.
Maisha kusema hivyo utakuwa unanionea bure. Kwa sababu wewe hujui ni muda gani ambao ulikuwa natumia mimi kumshauri yule mtu. Inafikia stage ni hadi tulikuwa tunagombana kwa ajili ya mimi tu kumshauri. Na laiti asingekuwa yule ni mwanangu sana, tumetoka mbali, tusingekuwa pamoja mpaka dakika hii. Kwa jinsi nilivyokuwa namshauri na yeye alivyokuwa anapokea ushauri wangu na kuutupa. Umenielewa? Kwa hiyo unavyonilaumu moja kwa moja unakuwa unakosea. Kama ungekuta sisi maisha tunayoishi na ungejua kama nilikuwa nisimshauri au hivyo, hapo sawa. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa namshauri yule mwamba, mimi nadhani sipaswi kulaumiwa.
Nakuelewa. Mr. Robi, kama una mawasiliano naye Chito, nahitaji umpigie simu ama mfanye mawasiliano yoyote ambayo wewe unayafahamu, ili mradi arudi kwenye hichi kijiji. Mimba ikimbiwi, watoto hawakimbiwi. Hizo ni mali ghafi za kesho na kesho kutwa. Unaomkimbia wewe leo, huwezi kujua kesho anaweza akaja kukusaidia kiasi gani. Hilo ndio neno la kwangu mimi.
Sababu naona kidogo kama ushauri wako na wangu niliyompa unaendana. Nalifanyia kazi na nitazidi kulitilia mkazo, au tunaweza tukakutana kwa pamoja tukamshauri kwa pamoja, akipatikana itakuwa inanisaidia mimi, kwa sababu mimi ndo naingia kwenye matatizo. Yule mtoto kila kutwa kukicha yuko pale.
Lazima aje kwako
Ushanielewa? Sasa mwisho wa siku asije akatimuliwa huko nikaletwa mimi mzigo baba.
na atakuja kukufia huko tunapokuja kuelekea. Wewe mtengenezee tu mazingira, mshauri kitu kizuri, mwelekeze. Hata kama mshikaji wako kama una mawasiliano naye, atoke huko alikoenda, sijui kama kaenda mjini, sijui kaenda wapi. Maana nimekuja mimi juzi pale kwako, nimeita wewe mwenyewe haupo, yeye mwenyewe hayupo, ndio wewe unakuja kunipa habari kama hizo. Sio maisha, arudi.
Hamna. Juzi mimi silipandisha nyumba.
Feti, hivi ulianzaje labda kumwamini yule mwanaume 100%? Eh? Unajua kama sasa hivi kuna uzazi wa mpango. Kuna sasa kuna uwezo kupata ushauri kwa kina mama, eh? Kuna kuweka vijiti, kuchoma sindano. Unakwamia wapi?
Anita shoga yangu, ni bahati mbaya ambayo imenikuta.
Yaani unanishangaza sana. Afu unakuja kwangu unalia eti hii mimba nifanyaje? Kile rahisi tu.
Anita, naomba unishauri shoga yangu, mimi nimekuja kwako kwa ajili ya ushauri.
Feti, sikufichi rafiki yangu. Mimi hapa cha kukushauri na cha kukuondolea mzigo. Hii mimba inabidi uitoe.
Anita, nitoe kweli?
Feti, sasa hivi maisha ni magumu kama unavyoyaona. Mwanaume mwenyewe kakukimbia, hana mbele wala nyuma. Wao anakaa kwa wazazi wake. Hiki kiumbe unakipeleka wapi?
Anita, mimi naogopa sana kufa, naogopa kutoa mimba mimi Anita,
Hujanisikia? Hii mimba toa.
naogopa Anita.
Feti naye bwana, usilie rafiki yangu. Jamani.
Anita, haya ni macho yangu ama masikio yangu nimesikia vibaya? Kumbuka Anita, sijakufunza kwenye malezi kama hayo. Kukaa na mwenzio kuongea upumbavu na ujinga kama huo. Hivi una akili kweli timamu wewe? Nataka nikuulize swali. Laiti mama yako angekuwa wewe amekutoa, leo hii ungekaa na mwenzio kwanza kumshauri upumbavu kama huo?
Samahani mume wangu.
Samahani mme wangu. Anita, nitakubabua. Anita, nitakupiga. Naomba iwe mwanzo na mwisho kukaa na mwenzio kwanza kuongea ugoro kama huo na upumbavu na ujinga kama huo. Tumeelewana nachokiongea? Mwenzio anapofika, kaa na yeye, mshauri kitu kizuri, ongea naye kwa jambo ambalo unahisi kabisa litamtengeneza katika mazingira ambayo ni mazuri.
Pole sana dadangu.
Asante sana shemeji. Ndio hivyo, naomba mnisaidie shemeji.
Dadangu, naomba usimsikilize anachokiongea huyo. Naomba usiyafate maneno yake. Naomba usiutoe huo ujauzito. Maana huyo mtoto ambaye unahitaji leo kumtoa ndio uwezi kufahamu kesho, ndio inawezekana kesho akaja kukusaidia wewe. Tumeelewana vizuri? Mtoto ni taifa la kesho. Usikae ukafikiri kutoa mimba si jambo zuri na si jambo jema. Tumeelewana dadangu?
Sawa, mimi nimekuelewa. Asante sana kwa ushauri wako.
Alafu muda mwingine hebu chagua marafiki wazuri ambao utakaa na watakushauri kitu kizuri, na sio unakaa na mabogas kama hao, wapumbavu na wajinga kama hao. Hivi ni kutengeneza katika misingi gani? Ni kujenge katika mazingira gani? Kila siku nakuelekeza, hakuna vitu usivyovipenda kama kukaa na mwenzio kumshauri ujinga, kukaa na wenzio kwanza kuongea vitu viko havina point, havina maana. Leo unakaa na msichana mwenzio, unamuona mwenzio ana matatizo, unaanza kumueleza upumbavu kama huo.
Nisamehe.
Ni namba moja ambao ukikosea unatubu na kuomba msamaha, lakini kesho na kesho kutwa unarudia tena ujinga wako. Mtoto siku zote ni malighafi. Umekaa na mimi muda kadhaa, lakini sijaona hata siku moja kuchukua maembe kutafuna wala kuchukua chochote kwanza kuanza kulambalamba. Tunaelewana vizuri? Leo umekaa na mwenzio unaanza kumweleza upumbavu. Haya, tuchukulie sasa huyu ameenda kutoa hiyo mimba, amefariki. Hiyo kesi anaibeba nani? Wewe utakuwa kwenye wakati gani? Watakufunga wewe. Mimi nakwambia utaenda kulisaidia jeshi la polisi, kwa sababu hawatoweza kukuelewa wanaona unachokiongea. Wewe ni kwenda kunyia debe. Tumeelewana tunachokiongea Anita? Halafu dadangu, kumbuka mtoto ndio furaha ya maskini, tajiri na mali zake, maskini na watoto wake. Na kuanzia leo nikija kuona ujinga kama huu, nikija kusikia umekaa na mwenzio, umekaa na wenzio, mnaongea ujinga ujinga kama huu, nitakufanya kitu ambacho hutakuja kunisahau. Tumeelewana?
Sasa ndugu yangu tutafanyaje kwa swala hili ambalo lilotokea kwa ndugu yetu?
Yaani unajua mimi mpaka sasa hivi sielewi kwamba huyu mdogo wako ana akili gani. Hivi Chito mzima kweli? Yaani atie mimba yeye afu anakimbia, kitachomkimbiza kitu gani? Ina maana alikuwa ajua anachokifanya kitakuja kutokea nini?
Mimi nahisi ndugu yangu yule atakuwa anavuta bangi. Yule ni bange tu zinampeleka vile. Yaani si kabadilika na nini? Alikuwa yuko vile ujue ndugu yetu. Anafanya vitu kama mtoto mdogo, anafanya jambo, anakuja anakimbia. Anategemea sisi ndugu yake sisi huku tutakuwa katika hali gani?
Yaani mimi mpaka sasa hivi kinachonifanya najiuliza, kilichomsibu akimbia yeye kitu gani? Kama yeye alikuwa mwanaume, alikuwa anajijua kabisa mimi mwanaume na uwezo wa kukaa na mwanamke. Ukikaa na mwanamke unategemea nini? Utakaa naye tu hivi hivi. Sasa hivi hata Robi mwenyewe ukimuuliza Chito yuko wapi, Robi hajui Chito yuko wapi. Ah, sisi tunaanzia wapi dadangu? Na ukiangalia ile familia ya Feti, Feti anaishi yeye na mjomba wake tu. Saya kampa mimba. Yule mjomba wake atamlea mimba? Alee mimba, aende shambani, amlishe. Kweli wakati mpaji mimba yupo, ana familia.
Yaani na hata huyo Robi, yaani usimzungumzie kabisa, wote ndio wale wale. Robi anajua alipoenda ndugu yetu, ila tu hawezi tu akasema ipo sehemu fulani. Nashangaa safari hii, yaani baba yule suka kapewa dawa gani mpaka hawezi kusema alipoenda Chito.
Unataka kuingia majukumu ya mtu ambaye hata angekuwepo angeyafanya yeye. Ila fresh. Sisi tutoke hapa. Umesikia dada? Twende kwa kina Feti. Kwanza tuombe msamaha.
We.
Ehe. Pale mjomba wake anajua kama Chito hayupo. Kwa unafikiri yule dada atakaa tu kimya hajamwambia mjomba wake? Kwa sisi tubebe msalaba wa Chito. Tukaseme hivi kwa sababu ilishatokea na ndugu yetu ameshafanya hivi, amekosea, hayupo. Sisi kama familia tunabeba hili jukumu kuanzia sasa hivi mpaka anafikia tu anajifungua.
Sisi tutakuwa tuko upande wenu ili kumwekea mazingira sawa kaka yetu, hata kama hata akija kurudi baadaye wasiwe hata na sababu ile ya kuongea ongea, kwa sababu huduma zinaenda.
Hilo ni kweli, lakini atatuelewa kweli mjomba wake? Mimi na ule baba tulivyokuwa damu zetu tofauti. Ataelewa kweli?
Damamu, hayo mambo sio ya kuyawaza sasa hivi. Mambo ya kuyawaza ni jinsi yule mtoto wa watu ana survive je mpaka anafikia tu anajifungua. Hapa katikati ujauzito na mambo mengi dadangu. Sijui unanielewa?
Basi sawa, sisi kesho tuende. Na huyu akirudi, huyu ndugu yetu akirudi huyu.
Ya.
Hey. Yaani bora hata asirudi akae kwa kina, akirudi nitachofanya. Maana hizi sisi kutupa majukumu mazito, starehe afanye yeye aje kutufikiria sisi.
Na sijui kamwambia nini Robi mpaka Robi anakuwa mbishi kuongea. Sijui kamwambia nini.
Kwanza kwa kale mkopo Mbeya, nashangaa kwa jambo hili. Kakaa kimya. Hili tatizo.
Ah, Chito genius. Yaani kaweka mimba akakimbia. Wacha we.
Karibuni jamani.
Ah, si tushakaribia kitambo tu ifi yangu. Vipi lakini?
Naona mwenzetu unakula embe, utamaliza miti.
Hatari. Amna ndo alipo nipo tu hapa mwenyewe, mjomba ametoka, amekuja na bahati mbaya sijui.
Hamna shida, si tulipita tu kusalimia.
Karibuni sana.
Basi wifi, sisi hatujakuja kuchelewa, tumekuja kama hivyo, tuna safari zetu nyingine. Tumekuletea hichi chochote kitu kitakusaidia siku mbili tatu hichi, ila tuvumiliane kwa kweli, maana hali yenyewe ni ngumu sasa hivi.
Asanteni jamani. Asanteni. Hapa tu mmejitahidi kwa kweli. Kwanza Mungu awasaidie, kwanza mna moyo. Wangekuwa wengine tu mngenidharau.
Inatakiwa ule vizuri, yaani ule usifanye masala kwenye kula, na matunda haya ni muhimu sana.
Matunda si ndio haya tena ifi yangu nakula.
Hayo ndiyo kweli, lakini kuna unajua vyakula hivi kuongeza damdamu nini, mboga za majani nini. Ehe, na usipende kukaa hivi sana muda mrefu. Tembea tembea nini, si unajua?
Sawa, mimba zenyewe sasa hivi mtihani jamani, unaweza kaenda hospitali ukaambiwa damu hauna, maji hauna, kutokana nini uzingatii chakula. Kwa matunda nini na muhimu.
Sawa, mimi nimewaelewa.
Na sio wenyewe kuna muda tutakuwa tunakuja tunakusaidia kupika pika kwa sababu mjomba tu peke yake. Kuna muda huyu anachoka, mjomba hatuwezi. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunakuja tunakusaidia kupika pika. Jioni tunaondoka. Yaani kuwa free, usiwe na shida yoyote. Yaani tupo na wewe bega kwa bega.
Sawa.
Tumeelewana Feti?
Sawa, mimi nimewaelewa.
Silie basi eh. Nenda kule kutembea sawa. Tarudi hadi sasa nipige tena babu wewe. Eh?
Wenyewe.
Ah, karibuni.
Mjomba huyo.
Ah, karibuni sana jamani.
Asante.
Tuko na mtoto hapo.
Naona kama kidogo kwa hapo ndani kwa kazi naifanya.
Ah. Msaidie.
Amke auntie. Hey.
Njoo niamkie. Eti anti.
Jamani karibuni sana.
Asante. Naona unalia mjomba.
Ah, nakwambia sasa majukumu ambayo tunayo hapa sio mchezo.
Niamkie.
Hapa mkie.
Ah, utaki? Niamkie, niamkie.
Ah.
Mama. Bibi mamake wa.
Ipo ndani baba. Mama Risa. Una wageni wako hapa?
Peace.
Na mimi nimshike kwanza maana.
Anaangalia sasa.
Yule anti mbona bandidu analia huyo?
Karibuni.
Ali.
Au sio mlinzi yani.
Karibuni jamani.
Asante.
Vipi kwema akili?
Kwema.
Yule mimi nafurahi sana hapo yani. Maana kila siku mmoja kwa nini kumuona mtoto wenu hapa. Hii ni kitu kizuri sana.
Yaani mjomba usijali, kwa sababu sisi kumlea huyu Lisa, Malisa ni jukumu letu. Na ndio maana tulianza mwanzo mpaka leo hii tupo wote. Na tunashukuru kwamba mtoto tunamuona anaendelea vizuri, ana afya nzuri. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Yaani kweli Mungu awabariki na wajalie moyo huo huo jamani. Si mkabadilika hapa mbele, sawa eh?
Hapana, haiwezekani. Hatuwezi kubadilika. Sasa Marisa, sasa tumetokea hapo mnadani.
Be.
Basi mwanangu.
Kuna vitu kidogo tulikuwa tumeenda kumchukulia Lisa. Na hisi vitamtosha.
Shukrani. Asante wifi.
Haya. Tukaona si vibaya tupite tu.
Haina shida, asanteni jamani kwa ushirikiano wenu.
Jamani kwa kweli mbarikiwe. Kwa kweli nawashukuru sana kwa moyo wenu huo.
Asante, ni jukumu letu.
Yaani mimi
Muje kumchukua, ama tembea tembea naye, kuna muda mwingine anakuwa hata alilia, anatulia tu.
Lakini kuna muda kama leo huja anasumbua.
Kasikia lili basi anataka sifa na yeye.
Ah, kasia kutembea tembea basi hapa nataka aende. Wewe ah no.
Haya mjomba, maana tumetokea hapo mnadani, tukaamua tupitie hapa. Tunawahi nyumbani. Tunajua vishughuli shughuli kidogo sijamaliza.
Haya. Asanteni jamani.
Jamani, si tuandae kidogo hata uji hapa.
Ah, siku nyingine mjomba.
Usijali,
Jamani.
Asante.
Lisa, nenda na kina shangazi.
Jeti. Hataki.
Kasi kama baba yake. Basi mjomba, sisi tunaenda.
Haya basi kesho tutaenda kuchimbia mihogo kidogo pale shamba basi mpate na nyinyi mtafunua.
Haya.
Ah.
Kwaheri Marisa.
Haya.
Haya jamani.
Mwambie bye. Bye.
Happy bye. Bye Lisa. Hii jamani.
Yaani kwa kweli mimi nafurahi sana.
Wana moyo mjomba.
Yaani sikutegemea kama ataambia mtoto hivi yani. Yaani Mungu ajalie kwa kweli.
Ni kweli kabisa, yaani kuwa na moyo kama huu. Ni moyo wa ajabu sana. Kila shangaa ndugu yao sasa nipatwa na nini? Mbona hapo kama ndugu zake?
Ah, siku zote katika familia hata mkitoka mtu pamoja mapacha, hamwezi kuwa kitu kimoja. Mtoto anakuwa na akili yake, wao wana akili yake.
Ni kweli kabisa.
Lakini hao wana moyo pekee kabisa.
Sai sana, nisikize nusu saa, japo nusu saa tu.
Kitu bwana nini lakini? Hebu ongea na kusikiliza.
Kwanza mjomba wako yupo?
Hayupo, kaenda shamba.
Sawa, sasa nisikilize. Mimi nimekuja hapa sina muda wa kupoteza. Nimekuja hapa tuongelee swala la mtoto wetu mimi na wewe. Nimerudi rasmi kuja kumchukua mwanangu, twende kaishi naye pamoja na wewe.
Mtoto gani ambao unamzungumzia wewe?
Ah, Feti. Si mtoto ambaye mimi nilikuacha naye wakati nimeenda mjini.
Wewe acha ujinga wewe. Hivi una mtoto wewe?
Ah, Feti. Kumbuka ile ni damu yangu. Unataka kunidhulumu damu yangu?
Jamani. Hivi mzima kweli wewe? Wewe hauna akili timamu wewe. Una mapungufu.
Mimi.
Ndio wewe, kumbe nani? Wewe una mapungufu. Na nakwambia hivi, hapa hakuna mtoto. Mtoto ambao unamzungumzia wewe ni ameshafariki muda mrefu sana. Yuko mtoto ambaye wa kwangu mimi nilopata naye shida hapa kijijini ndio ninaye.
Hebu acha masia. Umezaa watoto wangapi Feti? Wewe umezaa mtoto mmoja tu ambaye ndugu zangu wenyewe wamekusaidia mpaka mwanzo mpaka mwisho.
Hivyo mwanaume ni mpumbavu kiasi gani? Eh? Unaweka wanawake mimba unakimbilia mjini, unategemea nini? Unategemea nini?
Hapana, sio kama mimi nikija nifanye ya kwangu. Ndugu zangu walikusaidia kwa sababu ule ujauzito nilikupa mimi. Hivi kuna nyumba ngapi hapa kijijini? Kwa nini hawakwenda kwa kila mjamzito na wakamsaidia? Amejifungua nani? Nimekuta Maimuna sijui Zainabu, wote wana watoto. Mbona ndugu zangu hawakwenda kuwasaidia? Na wakaja wakakusaidia wewe kwa sababu wanajua ndugu yao ndo nilofanya ile tukio.
Sikiliza nikwambie Chito. Unachokiongea wewe ni ujinga mtupu. Kwa sababu leo amenisaidia ndugu zako, lakini mimi nilikuwa nataka msaada kutoka kwako. Nilikuwa nataka yani kama kulikuwa una uwezekano nidondoke na wewe niinuke na wewe na sio ndugu zako. Eh? Chito, una akili kiasi gani wewe? Sikiza nikwambie Chito kitu kimoja. Laiti ungejua kama ni mtoto ni nguzo kwa mzazi, wala usingemtupa mtoto wako.
Mimi sikumtupa, nilikwenda kutafuta.
Umenielewa?
Kuna unashindwa kunielewa? Mbona natumia Kiswahili tu fasaha?
Chito, unanichelewesha na kazi nyingi za kufanya. Fanya uende kwenu. Sitaki habari zako. Yaani sitaki kabisa kusikia habari zako. Nimesikia sasa taarifa zako kama umerudi hapa kijijini. Umekuja kufanya nini baba? Umesahau nini katika kijiji hiki?
Nimemfuata mwanangu.
Hapa una mtoto. Fanya uende. Tena kuongea na maanisha. Fanya uende Chito.
Kwa Feti, unataka kuniambia umekataa kabisa kunipa huyo mtoto?
Nimesema sitaki na nikisema nimemaanisha.
Feti, Feti, Feti.
Sitaki.
Feti. Mbaya zaidi, mtoto yupo, anaishi, lakini hata kumshika tu imekuwa ngumu. Kumuona tu imekuwa ngumu. Ina maana mimi ndio wa kwanza kukosea kwenye dunia hii? Hakuna ambao umewahi kukosea. Kweli mimi ni wa kushindwa hata kuona sura tu ya mwanangu? Kweli Robi?
Chito, hem, punguza kulalamika kwanza. Unalalamika sana.
Kila ninapopita nimekuwa mtu wa kunyeshewa vidole. Nimekuwa mtu ambaye watu wananifanya kama mfano, na bora ungekuwa mfano wa kuigwa, lakini umekuwa mfano ambao sio wa kuigwa.
Mimi nakuelewa sana. Kwa upande mmoja unaweza kuwa uko sahihi, mwingine ukawa hauko sahihi.
Kwa nini siwe sahihi wakati ile ni damu yangu?
Hebu kumbuka wakati unaondoka, ulimwacha kwenye mazingira gani yule mtoto?
Mimi nimeshaenda kwa Feti na nimemwambia kwamba nilikosea, Kwa nini anashindwa kunisamehe? Hata vitabu vya Mungu si vimeandika samehe 7 mara 70. Ina maana mimi ndio wa kwanza kukosea? Hakuna ambao waliwahi kukosea. Na mimi sikukimbia yule mtoto kwa maana nilikimbia. Wewe mwenyewe hali yetu ya maisha ulikuwa unaiona. Na nimerudi nimemwambia kabisa Feti, nataka nimuoe, niishi naye kama mke wangu, tulee mtoto wetu. Kwa nini tunamtesa mtoto? Mapungufu ni ya kwetu na sio ya mtoto.
Kama ulijua una mipango ya kumuoa, kama ulijua una chochote kile unataka kufanya na yule binti, kwa nini usingekubali kukaa naye chini mwanzoni ukampa hiyo mipango yako then ukaondoka? Lakini ukataka kukurupuka kama ulivyokurupuka, ukaondoka unavyojua wewe, ukamkimbia mtoto wa watu, hakuna mawasiliano, hakuna nini. Alafu leo hii tunakuja, oh, mimi sijui nataka kumuoa, hataki kumuona mtoto.
Obi, nimejaribu kumwambia yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, lakini bado ameshindwa kunielewa. Ameshindwa kutambua japo hata robo ya thamani yangu. Kweli, hata robo ya thamani yangu. Kweli mimi nimefanya vibaya, lakini hakuna mazuri ambayo niliyafanya kati niko naye. Hakuna Robi, hata moja.
Unalalamika sana. Wewe ni mtoto wa kiume, mbona unakuwa hivyo? Hivi kama unalalamika hivyo, mtoto wa kike naye alalamikeje sasa?
Nalalamika kwa Robi, kama ile ni damu yangu, mimi nitakuja kufanya kitu hapa kijijini watashangaa. Haki ya Mungu nakuapia, kama ile mimi ni damu yangu, nitakuja kufanya kitu hapa kijijini watashangaa. Siwezi kuona damu yangu inapotea hata siku moja. Hata siku moja kwa kitu siwezi kukubali. Naongea kwa sababu inaniuma, inaniuma Robi.
Hebu acha ujinga wewe. Chito, usinivuruge.
Mimi naumia, naumia ndio maana naongea, inaniuma Robi, naumia.
Inakuuma ulivyomfanyia yule binti kule, alivyoumia yeye, unajua aliumia maumivu kiasi gani? Sasa hivi unakuja unapayuka payuka tu hapa. Yaani mimi nataka nikusaidie wewe, alafu wewe tunakuja utafanya kitu gani? Una akili timamu wewe?
Robi.
Umemtelekeza mtoto wa watu peke yake, amekaa kwa shida. Sasa hivi unakuja eti kwa sababu unataka kumuona mtoto. Usinikele. Na nitaondoka hapa. Usinishirikishe chochote kile.
Kwa namaanisha
Mimi nakuona una akili timamu, unakuja labda tupange jinsi gani tunamsaidia, tunakusaidia wewe uende ukamuone mtoto. Unakuja eti nitafanya kitu, si kijiji kinishangae. Ufanye nini? Kajaribu, afu uone kama ujaenda kunyea debe huko. Afu uone kama kuna sura ya mtu utakuja kuiona polisi. Acha utaila wewe. Mweu nini?
kwa uko pamoja naye, si ndio?
Hiyo utajua wewe.
Poa, mimi nitajua nitafanya nini, lakini siwezi kuvumilia hii hali ikiendelea.
Umeenda kinyume na maelekezo tuliyokupa eh?
Hapana dada, yani mlivyoniambia mimi ndo nimeenda hapa, nimeongea vile vile, sijaongeza wala sijapunguza. Nimemwomba Feti japo nusu saa tu niongee naye. Amekataa, amenifokea. Feti wa kunitukana mimi vile. Japo kumuona mtoto tu imeshindikana. Hivi kwa dada hiyo ni yake?
Kaka, Feti huyu ambaye tunayemjua sisi kila siku tunaenda kupeleka huduma pale kwao.
Huyo huyo Feti huyo.
Leo akufukuze wewe, itakuwa kaka umeenda vibaya. Kaka, tunakujua udhaifu wako.
Sasa sikia nikwambie. Kwa sababu Feti hataki kukuona, sio rahisi kama unavyofikiria.
Dada zangu, mimi nimebadilika, sio Chito yule ambaye nilikuwepo kabla sijaondoka hapa kijijini. Na ndio maana nikasemaje, nije hapa kijijini tulee mtoto wetu mimi na Feti, nifunge naye ndoa. Lakini Feti ameshindwa kunielewa. Ameshindwa kabisa katu katu. Amenitukana Feti, huwezi kuamini dada yangu. Yaani mpaka nashindwa kuelewa nimekosea wapi.
Kwa sababu yule mdada kuanzia mimba mpaka yule mtoto anafikia stage anakaa, wewe haupo. Na uwezi tu leo day one umeenda akupe mtoto, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa kama yeye kakufukuza na tulichokuambia kimeshindikana, tutatoka mimi na Damamu tutaenda kwa Feti kuongea naye.
Dada, hayo yote umeniambia. Na mimi nilipofika nimemwambia kabisa ndugu zangu walikuwa wanahudumia. Kwa nini mtoto asiwe damu yangu? Eti yeye mtoto amefariki. Sasa mtoto amefariki wakati nasikia mtoto anaishi na nyinyi mnaniambia mtoto yuko. Amefariki lini na saa ngapi?
Yule kwa sasa hivi jinsi alivyokuwa na hasira, lazima akwambie vitu kama hivyo, kwa sababu ulimkimbia. Sio yeye tu, hata mimi. Mwanaume anaweza kunifanyia vitu kama hivyo, eti anarudi tu sasa wewe unataka mtoto wangu, nataka hivi. Hawezi kukubali. Inachotakiwa wewe kakaangu ujishushe. Nenda kiustaarabu, kwa sababu umefanya makosa. Na yule sasa hivi ana hasira.
Sisi tunaenda hapa kuongea na Feti, alafu ole wako Feti atuambie kwamba umeenda pale umeongea yale, umerudia yale ya nyuma.
Dada.
Chito nakwambia ni sina msaada na wewe. Shauri yako.
Pale twendeni wote. Sitaki mniache.
Hapana. Wewe tunakujua, tunaenda sisi mimi na huyu basi. Wewe tulia hapo kwa nyumbani.
Sasa
Tunakuletea majibu.
Wewe ushafeli.
Subiri sisi twende tukaongee naye. So sisi naye ndo tunaelewana.
Nimesema tokeni.
Mama Lisa, unajua tukuelewe? Sisi tumekuja hapa nia tukuone wewe na mtoto. Tunafika hapo na tufukuza.
Mtanielewa, nimesema ondokeni mama.
Wewe kwani umepatwa na nini?
Ondokeni, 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 patwa na nini? Nimesema sitaki. Mbona mnanilazimisha? Nyinyi wadada vipi? Nimesema ondokeni, kwa nini mnakuwa wabishi namna hii?
Kwani mama leo umeamkaje? Eh? Au kuna kitu tumekosea? Tuambie ili tukuombe msamaha.
Labda. Maana sio kaida yako. Kila siku tunakuja hapa, tunachekeana na shangaa leo natuchenjia, tuondoke tuondoke. Kuna kitu gani ifi yangu? Hebu situambie.
Mimi mwenyewe nimejisikia mimi ndio mwenye mtoto na mimi hapa ndio kwetu. Nimesema hivi, sitaki kumuona mtu katika nyumba hii. Ondokeni, sitaki udugu na nyinyi. Kwa nini mnashindwa kunielewa?
Basi sawa, tunaomba tutolee Lisa tumuone tuondoke.
Si muondoke jamani wewe. Chukua mwenzio, mkamate mwenzio ondoke.
Basi tunaomba tumuone hata Lisa, tunaomba tumuone Lisa mwanetu.
Sitaki, kwa nini mnalazimisha?
Wewe kama unaumwa.
Wewe, mimi sio ifi yako, tokeni bwana.
Afadhali mjomba ulipokuja. Maana hata tuelewi Malisa anatufukuza bila sababu kwa kweli mjomba.
Hata mimi nashangaa nimefuta nini hapa?
Mjomba hata wewe unatubadilikia.
Sasa hivyo nakuja bila utaratibu kama huo.
Sisi kila siku tunakuja hapa mjomba, na kila siku tunakaa tunaongea vizuri. Leo mnatuambia kuna utaratibu, utaratibu gani ambao sisi hatujui?
Hivi kaja Chito kwa utaratibu kama huo? Mmeambizana?
Mjomba, mbona sisi tumekuja tukiustaarabu tu, hatujakuja na fujo yoyote. Nashangaa utapata kuja bila utaratibu kweli.
Sawa, naomba basi nimsaidie.
Dada, samahani.
Sasa tunamzuia ni msimuone hata mwanangu.
Nimesema sitaki umshike. Sitaki umshike dada. Fanyeni muondoke kwenu wewe. Shika mwenzio mkono muondoke. Sitaki udugu na nyinyi kiufupi. Sitaki udugu na nyinyi, udugu umekufa.
Mama.
Ondokeni. Fanyeni muende, ondokeni sasa hivi.
Ila Feti, kama ungejua kama huyo sio damu yetu toka mwanzo usingekubali manani yetu, matumizi yetu tuliokuwa tunaleta na kukujali kote huko. Leo unatugeuka kosa hamna.
Nendeni babu wewe, matumizi mleta wenyewe, mimi sijawaita na sijawalazimisha. Mngeniacha ningetangatanga na ningejifungua salama na wala singetoka matatizo yoyote. Ondokeni. Ondokeni, nimesema ondokeni.
Mjomba.
Ondokeni. Nyie vipi nyie? Si muende? Kwani vipi?
Mwanangu,
Chinga.
Ndiyo mjomba.
Kwa kweli nakushukuru sana kwa hichi kidogo ambacho umetoa.
Sawa sawa.
Mungu akubariki.
Sawa sawa mjomba.
Feti mama. Pole. Nyamaza kulia. Hii ni kazi ya Mungu, haina makosa. Sisi wote ni wasafiri na njia yetu ni moja. Mjukuu wangu ametangulia na sisi tunafuatia. Futa machozi mama wangu
Dada. Dada. Sawa, najua nalia. Kinauma iko kitu. Na kinauma mno. Ila cha msingi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kile kitu amekiumba Mungu na leo amekichukua kwa uwezo wake. Sisi sote tutaenda huko. Ila kila mtu ataenda kwa njia yake kwa muda wake. Uwezo wote tukaenda kwa mara moja. Endapo atapotaka mwenyewe Mungu. Najua kweli inauma ndani ya moyo, inauma. Hata mimi naumia. Ila sina jinsi. Kwa hiyo ninachokwambia dada yangu, kuwa nasubiria. Najua wakati huu unaopitia ni mgumu mno. Punguza kulia. Punguza kulia sana.
kiukweli leo inaniuma sana. Mwanangu kipenzi, Mungu amemchukua. Kikubwa namwombea tu dua. Unasema pema.
Ili agano lake timie. Kwa hiyo vumilia mama. Najua umeumia. Ila yote ni maisha tu mama yangu. Sote tunasafiri. Njia yetu ni moja tu. Mjukuu wangu ametangulia na sisi kwa siku tutafuata.
Pia Dafeti, wenyewe wengi wanasema Kulia sio kama kile kitu kitarudi. Kulia ni kama tunavyomkufuru Mungu. Kwa inabidi usilie. Nyamaza. Najua kweli inauma, ila hamna cha msingi. Cha budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukaa katika hali yako salama. Maana Mungu kile kitu amekichukua. Inaweza Mungu akakupatia kingine. Poleni sana. Pia ni mjomba. Pole sana. Dada haifai kulia kama hivyo sasa.
Chinga, nakushukuru sana kwa msaada wako unaotoa. Tulikuwa nawe toka siku ya kwanza mpaka leo. Nashukuru kwa huu mchango wako unaotoa. Mungu akujalie.
Nashukuru wewe pia.
Nashindwa jinsi ya kushukuru kabisa yani.
Dada, hata kama ningetaka kuondoka, nilichokuwa nacho kidogo ndio kama nilivyowagaia. Ila usizidi kulia. Najua kweli inauma dada, inauma. Lakini vumilia.
Naumia kakaangu.
Vumilia dadangu. Huu msiba kwetu wote na tupo wote pamoja. Vumilia. Tupo wote pamoja. Mimi na imani ndani siku mbili tutakuwa vizuri. Najua kweli umekimisi kile kitu na unakiona, ila hamna budi. Sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu katoa na Mungu kaumba. Jina la Bwana lihimidiwe.
Ni kweli.
Tuko sawa.
Ni kweli kabisa.
Kulia sio kama kile kitu kitarudi. Hata mimi kabisa huzuni kabisa, roho yangu inauma. Lakini utafanya nini? Huwezi kumlaumu Mungu kwa sababu Mungu ndo kaumba.
Nakuelewa kakaangu.
Sio unalia sasa.
Pole sana.
Jomba,
Naumia ila sina jinsi.
unabidi ukae karibu naye sana kwa wakati huu, maana amepitia wakati mgumu sana. Yaani sana mno.
Chinga, usijali. Mimi kwa kweli sina la kusema hapa. Yaani kubwa nitakushukuru na nitaendelea kushukuru.
Kiukweli dada, sasa hivi nataka kwenda kazini najisikia uvivu.
Sikiliza.
Kila muda nataka nikae tu na mwanangu.
We.
Yaani wewe.
Yaani kila muda. Njoo, njoo malkia wangu.
Nenda kwa baba.
Nimpenda malkia wangu.
Za saizi. Salama, karibu.
Salama. Hapo tena kama umepata alimasi.
Hapa yani huyo muda wote nataka awe hapa.
Muona la ya mtoto eh?
Mbona nani?
Shavu dodo.
Ulivyokimbiaga je?
Usilie, usilie.
Leo
Oh.
Lete.
Ah, nenda kwa shangazi.
Hakutaka. Leo.
Nenda kwa shangazi.
Haya basi shangazi.
Ah, bwana Tito. Ah, Side. Vipi habari yako? Mbali. Mbona mbali huko?
Anata bwana, haya hapo kidogo sokoni.
Ah, karibu unywe hata maji bwana.
Poa poa bwana.
Karibu bwana, soko kawaida yako hiyo.
Karibu.
Au Side neema chacha. Basi utakashotoka kwenye miwa.
Yaani yule.
Na kwa kuiba miwa ya watu siku hizi yule.
We.
Ya kiboko.
Wewe ulijuaje kama sote tutakutana katika chama moja?
Ah, mimi sifanyi mambo hayo. Mwenda sio nshaji.
Inawezekana vipi hili swala? Huyu mtoto si ameshakufa huyu? He Mungu wangu. Kwa tunaletewa vituko vya duniani jamani. Ehe, shoga yangu, bora nilivyokukuta. Tena afadhali nilivyokukuta.
Tatizo nini tena? Vipi tena?
Shoga yangu, kitu nilichokiona leo sijawahi kukiona tangu nizaliwe. Yaani hii ndio mara ya kwanza.
Kitu gani tena jamani Sabla?
Shoga yangu, huo msiba uliosemekana hapa kuna msiba, kuna marehemu. Kumbe marehemu hajafa. Nimemwona kwa macho yangu mawili.
Wewe Sabla wewe. Sabla, muogope Mungu wako. Sabla. Kwa nini unapenda kuongopa hivi? Eh? Mtu amefariki anarudi, anawezaje kurudi? Kwa nini unapenda kunirudisha maumivu yangu kweli Sabla?
Wewe, acha ubwege Feti. Mwanao yupo hai, nimemwona kwa macho yangu mawili. Amekaa yeye na shangazi zake na baba yake.
Hali nasikia ni ya kweli.
Ndiyo mjomba. Hivi ninavyokuambia sasa hivi, nimetoka huko huko. Nimemkuta kwa macho, nimemkuta mtoto kwa macho yangu mawili. Yupo na shangazi zake wote wawili na baba yake. Wamekaa kwenye mkeka.
Lakini inawezekana vipi mtoto ambaye tumemzika Umepita hapa zaidi ya wiki. Haonekani kiwa hai.
Mjomba, kwa macho yangu mawili nimeona. Yaani hichi kitu sijawahi kukiona tangu nizaliwe, yani ndo kwanza naanza hapa. Feti shoga yangu, lakini kama vile ulimpeleka mwenyewe kwa baba yake, sema tu ukweli. Kwa nini unatuumiza kichwa, unatufanya watu tukae tufikirie hili swala?
Wewe umedanganya au ndio kweli?
Mjomba, yani huo ndo uamuzi sahihi. Yaani hapo ndo umeamua uamuzi sahihi. Fanya uchunguzi alafu tutakuja kusikia kama mimi mwongo au mkweli.
Ninaenda.
Lakini Sabra, hicho unachokiongea kinawezekana kikawa sio cha kweli. Umemwona mtoto pengine umemfananisha. Mimi niko kichwa hakijaniingia bado katika kichwa changu bado. Yaani bado hujanishawishi. Sabra, kwa unapenda kuniuliza Sabra, mimi nimeshasahau mwenzio. Kwa nini lakini?
Feti shoga yangu. Hivi hata siku moja mimi nishaye kukuletea mambo ya umbea hapa? Hata siku moja nishaye kukuongopea Feti?
Yaani bora nimewakuta. Yaani bora nimewakuta nyinyi. Yaani leo unafanya nini dhuluma katika kijiji hiki, si ndio hivyo? Wafanya nini maisha mnajua sana, si ndio hivyo?
Kijana, hiyo ndo salamu kweli?
Achana na salamu, nahitaji langu. Wewe ukiongopa mwanao amekufa wakati mwanao umepeleka kwa mpumbavu mzio kule.
Eti ina maana umenizuka mimi umeamua kumpeleka mtoto kwa babake?
Hapana mjomba, mimi mwenyewe sielewi. Si umeona Sabra katoka hapa hapa kusema hilo tatizo. Alafu mimi naanzaje kuongopa? Jamani kakaangu kweli.
Alafu nilivyokuja hapa sijakuja kuzungumzia shida za watu wengine. Nimekuja kuzungumzia shida yangu. Naombeni hela yangu niondoke.
Sawa eh? Mimi naomba umekuja hapa tukae tuzungumze vizuri. Wewe ni kijana ni mzuri kabisa hapa. Huna matatizo kijijini hapa. Kila mtu anakupenda na anakuelewa vizuri Chinga, sawa? Kwa hiyo usije hapa tu tukajaza watu wengi makelele mengi. Umekuja na jambo zuri. Sabla katoka hapa hapa jambo kama hilo. Tukawa tunazungumza hapa na mwanangu huyu. Kwa hiyo naomba baba, usije nani kwa ugomvi hivyo.
Mzee, naomba nisikilize.
Shusha kwanza unapoongea shusha. Sawa, una hasira.
Nakuheshimu. Ninaondoka huku nikirudi. Kama hela yangu sikupata, humo ndani vitu vyote navichukua. Tumeelewana? Unaendelea sio nikudelea macho. Umesikia? Mimi ndo shaambia mimi nimevurugwa na maisha vile vile hapo wewe. Wewe. Wewe mzee, nakuheshimu tu. Mimi ndo shaambia hapo. Tafanya kitu kibaya kabisa. Ngoja sasa nikirudi hapo uone.
Usilie mama.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Mimi nitafanyia kazi. Kwa sababu hii swala naona sasa imekuwa serious. Imekuwa jambo zito sana hapa kijijini. Maana kama huyu naye kaja kishari hivi, mwingine atakuja na nini? Huyu kashika gongo, mwingine atakuja na panga mwanangu. Kwa hiyo mimi nafanyia kazi hili. Tena leo hiyo sasa kita lilale yani. Sawa mama eh? Afuta machozi mamangu.
Lobi, nataka mtoto wangu. Nyinyi ndio mliomchukua mtoto wangu. Haiwezekani kabisa mtu anakuja kila mtu anasema kama mtoto yupo kwao kina Chito. Nyinyi ndio wahusika. Nataka mtoto wangu Robi.
Feti, unanikosea sana. Kwa jinsi ambavyo tumeishi mimi na wewe, hutakiwi kunifanyia haya. Hivi tazama, unapaza sauti hapa mtaani kunidai mtoto. Hao majirani wakisikia mimi watanichukuliaje?
Yaani Robi, hapa kijiji kizima mtoto anajua kama mtoto yupo kwenu nyinyi. Na wewe rafiki yake Chito, lazima utakuwa unajua tu mtoto yupo kwa Chito. Na nimesikia kabisa hapo kwa ajili ya familia yake na shangazi zake. Kwa nini unakuwa unaniongopea kiasi hiki? Machizi.
Feti, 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 hebu punguza basi ukali wa maneno. Nikuulize swali mamangu.
Niulize.
Kwenye msiba si ulikuwepo? Na mimi si nilikuwepo kwenye msiba? Mtoto si tumemzika wote? Paka kumswalia tumemswalia. Unaona ni sawa kuja mimi kunidai mtoto mtaani hivi?
Yaani mimi kwa Chito sitaki kabisa mawasiliano nao. Yaani kiufupi sitaki mawasiliano na familia ya Chito. Ninachojua mimi, ili rudi amani kama zamani, Chito amrudishe mtoto wangu. Na nikimkamata, iwe njiani, iwe barabarani, iwe wapi, Chito atanitafutia mtoto wangu. Atajua ipa kumpata, anikabidhi mtoto wangu.
Unakumbuka tu ulikosea sana.
Kwa kipi nimekosea?
Ngoja sasa nikwambie kitu. Ukweli ni huu, hata wewe ulikosea sana. Mimi simtetei Chito, bali naongea ukweli. Chito alikosea.
Ila hata wewe ulikosea pia.
Kawaambia kabisa kama mimi nataka mtoto wangu. Nimemaliza.
Feti.
Ni habari ndio yako.
Lakini tambua sio kunipandishia sauti hivi dadangu.
Ndio hivyo hivyo.
Tunafikia huku kweli?
Nimesema hivi, kawaambie kama nataka mtoto wangu.
Haya bwana. Sasa kule anakuja kunifokea mimi. Mimi nahusika na nini? Kama mtoto ukaonekana, si uende kwa ndugu zake. Hizi zingine sio anakunywaga pombe sometimes.
Jamani, unajua sisi hapa mkubwa zaidi ni kuja kuomba msamaha kwa kitu ambacho nimekitenda mimi na pia ambacho kakitenda Feti. Tumewakosea sana. Tulikaa chini mimi na mjomba wangu hapa, kuna kitu kwa nini tukagundua kwamba tumewakoseeni sana. Hatukustahili kuwatukana nyie. Hatukustahili kabisa kuwadhalilisha mbele za watu. Lakini kijijini hapa mmekuwa mna fedhea kubwa sana, watu wanadharau sasa hivi kwa ajili ya sisi. Tumefikiria, tumeumia, tunaombeni msamaha. Sisi ni binadamu na kila binadamu amekosea. Shangazi wa Lisa, naombeni mtusamehe. Baba Lisa, naomba tusamehe.
Mjomba, sisi tunashukuru sana kwa sababu mmeweza kutambua kosa lenu na mkafanya uamuzi wa kuja kutuomba msamaha. Hilo ni jambo la busara sana na tunashukuru. Na siku zote Waswahili wanakuambia kwamba tenda kosa si kosa, ila kosa kurudia kosa.
Kweli kabisa.
Kwa sababu nyie hamjawahi kutukosea sisi, na kwa mlivyotukosea mkaona si bora mkae hivyo hivyo, mkaamua mje mtuombe msamaha. Na kiukweli mimi nimeridhia kabisa, kwa sababu hata mara ya kwanza Chito alipoamua kuondoka nyuma, kama familia tuliamua kubeba majukumu yote kama familia badala yake, na ndio maana tukawa na nyie kuanzia mwanzo wa ujauzito mpaka alipokuja kujifungua huyu Lisa, na tukaendelea bado kutoa msaada na tukatoa msaada na tukawa bado tunahitaji kutoa msaada, lakini hapa katikati tu sikujua nini kilitokea, ghafla tu mkabadilika. Kiukweli sisi kama familia tuliumia kuona kwamba imekuwaje hivi ghafla, ila kiukweli mimi nimewasamehe kwa moyo mmoja kabisa, sina kinyongo na nyinyi, sijui kwa Chito.
Kiukweli mjomba, kwa kuanza kwanza na mimi pia niombe msamaha kwenu, maana pia mimi niliwakosea kwa kuweza kukimbia ule ujauzito, lakini sikukimbia tu kwa maana nilikimbia, lakini ni mambo ya kibinadamu kwa sababu hatujakamilika. Lakini pia niseme msamaha wenu nimeupokea kwa mikono miwili, na siku zote wanasema muungwana akivukwa na nguo siku zote huwa habaki wima. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimewasamehe, nimemsamehe Mama Lisa, nimekusamehe na wewe pia. Lakini pia moja ya lengo langu kutoka huko ambako nilikoenda, ambako mnasema nilikimbia, ni kurudi hapo kuja kuishi na watoto wangu, tuje tulee mtoto wetu, tuje tuishi kama familia, na maana mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Na Mama Lisa ndo Mama Lisa na Baba Lisa ndo Baba Lisa. Kwa hiyo nimekuja kwa hilo mjomba, naomba nipokee kwa mikono yote miwili, na nakuahidi kwamba tuko pamoja kwa kila hali. Naomba tuelewane mjomba.
Kiukweli na mimi naombeni msamaha, mnisamehe ndugu zangu. Nimekosea sana. Nimewakosea ifi zangu, rafiki ya nini hapa wa Chito. Chito nimekwaza sana. Lakini naombeni mnisamehe kwa pamoja. Maana mimi ni binadamu pia na mapungufu yangu. Naombeni mnisamehe jamani.
Sisi tumeshakusamehe.
Tushakusamehe mzee.
Mimi kiupande wangu nimekusamehe. Kiroho safi kabisa. Kuwa na amani, unakaribishwa hapa nyumbani kwetu masaa 24. Karibu sana. Uko na wewe. Kuanzia leo hii tushirikiane kuhusu mtoto. Basi.
Chito, naomba unisamehe.
Usijali, mimi nimekusamehe.
Kabisa. Tulee mwanetu.
Haya, na mtoto huyo.
Namna hiyo inapendeza mambo kama hayo bwana. Lakini tunakaa mtaani majirani jamani, kwa kinyongo inakuwa haipendezi.
Ndio una lolote? Ndio.
Labda mimi nikazie jambo hapo kidogo. Samahani kidogo, maana si watu wa hip hop kidogo. Kiukweli mimi nimefurahishwa na hiki kilichotokea hapa. Nimefurahishwa sana, na hata wakati nakuja niliwaza kitu kama hiki. Siku zote wanasema kwamba mtu yoyote anapokosea kisha akarudi nyuma kulitambua kosa lake, basi anahitaji msamaha. Ndicho kitu ambacho mmekifanya nyinyi. Nianze kwako Feti. Mimi nimekusamehe kabisa kwa roho moja, shemeji yangu.
Asante sana shemeji yangu.
Nimekusamehe kwa sababu hata wakati unatenda mimi nilijua tu kwamba ni hasira na kutokujua unachokifanya. Mimi nimekusamehe. Pia mjomba, mimi sina tatizo na wewe kabisa.
Asante.
Nashukuru.
Na sisi mtusamehe kama pale tulipowakwaza, pia mtusamehe pia, maana na sisi ni binadamu. Na siku zote wanasema kwamba binadamu hajakamilika. Yaamini hayo tu. Kwa ningeomba tuendelee kuishi kama family, kwenye matatizo tusaidiane, tutembeleane, kama ni